Chapita kima cha majirani, yeye hutafuta sufu hata kitani, hufanya kazi kwa moyo hata iwe ya sulubu, kwa mapato yake yeye hupanda mizabibu. Huyu ni yule mwanamke ni mwake mwake, mwanamke mwake mwake, anaijua na kazi yake. Mwanamke mwake mwake, utampenda hata usitake. Mwanamke mwake mwake, anaijua na kazi yake. Mwanamke mwake mwake, utampenda hata usitake.
Na mpenzi mtazamaji, hii leo tunamwangazia mwanamke wa kipekee ambaye anafafanua sekta ya elimu kwa kuwezesha familia na jamii kupitia masomo ya nyumbani ama ukipenda homeschooling. Tunamzungumzia Hellen Wambui. Ungana nami hadi tamati katika kipindi cha Mwanamke Mwakemwake. Karibu.
Mwanamke mwake mwake, utampenda hata usitake.
Hivyo tuko hapa kwa ajili ya kile ambacho unakifanya. Si kawaida Kenya mambo kama haya ya masomo ya nyumbani kukumbatiwa sana, lakini umekuwa advocate niseme wa kuhakikisha kuwa watu wanafundishwa nyumbani. Kwa hiyo kabla tujazamia kabisa katika homeschooling ni nini ama masomo ya nyumbani ni nini, tuanze kwa kujitambulisha. Hellen Wambui ni nani?
So Hellen Wambui Murimi ni mwanzilishi wa Elimu Plus Homeschool na bado ni mwalimu, a professionally certified teacher in mathematics and chemistry. Kenye kilini inspire kufanya education, number one, nikiwa shule ya msingi hapo class 7 and class 8. Ungepata saa zingine mwalimu hakuji class, so mi nilikuwa najitolea tu nasomesha, ama unapata watu wenye mi hufunza wanasema, "Hellen, enda hapo mbele ufunze." Na hiyo si primary pekee, hadi high school. Mwalimu akiwa absent, I'm there, najitolea. Exams zikikaribia, mimi ndio ninafunza watu.
Unafundisha wanafunzi wenzako.
Kwanza hapo night preps and all, and they used to really like it. Ungepata especially kitu ilifanya nipende chemistry na maths. Ungepata kama tuko na exam kesho na ni maybe Kiswahili na chemistry, watu walikuwa wana prioritize on hizi sciences kusoma sana.
Naam.
So ungepata mimi juu naona naelewa nasoma Kiswahili, lakini juu watu wanataka kusoma chemistry wamejaa karibu na mimi niwafunze, so ningeeka kando alafu niwafunze, and I really used to enjoy. So but sikuwa nataka kuwa mwalimu as much as it was in me and I used to really enjoy, kwa sababu nilikuwa naona mateso yenye walimu wana go through huko shule, venye wanateswa na students, and I was like, "Ai, mi ninataka kuteswa hivi venye wanateswa?"
Hautawezana na hiyo.
Ah, ah, mimi sitawezana. So it was something deep within me I really wanted to. Kitu tu ilikuwa inanifanya nisitake tu ni hayo.
Naam.
But going to the university, I finally chose it and I really liked it. I love teaching even to date.
Naam.
Napenda kufunza, hata kama nowadays I don't teach students directly, I teach teachers. Sasa walimu wangu, always there's training here and there, so I'm always there to train them.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo ulipohitimu ama ulipo graduate katika Chuka University kama mwalimu wa hesabu na kemia, ulienda kufunza katika shule kabla uzamie sasa haya masomo ya nyumbani ama homeschooling?
Nilifunza kwanza hata nikiwa long holiday. Hata nikwambie, nikiwa long holiday nilifanya homeschooling. That was the first encounter with homeschooling, juu kulikuwa na mwalimu alikuwa ananipea classes niende nikafunze ata students home, na nilikuwa nafurahia nawafunza, wanaelewa, wanataka nirudi.
Naam.
Hadi nawaambia nilikuwa long holiday, sasa nimerudi shule, sitaendelea kuwafunza.
Naam. Oh yeah.
Na also during those long holidays nilifunza katika shule ya msingi. I also used to like teaching bado kwa shule ya msingi na regular school. Teaching practice nilifanya kwa shule ya msingi na nilifanya vizuri sana, na bado after kumaliza nilienda nikafunza girls boarding school, shule ya wasichana ya bweni huko Nyeri.
Naam.
Nikafunza kwa only one term. Na hapo ndio niliona hizo challenges. You see, nilikuwa naweza kufanya homeschooling na saa zingine nafanya Nafunza kama mwalimu regular.
Naam.
So nilikuwa naona challenges za hii side na za hii side, na hapo ndio nilianza kuona ni nini ninataka kufanya, kwa sababu nilikuwa exposed to both sides.
Mhm. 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 Sasa tuzungumzie hii journey yako ya homeschooling. Sasa ilianza kushika kasi vipi? Ilianza vipi yani? How did it begin?
Haya. Nilikuwa nafunza Kumon. Kumon ni Japanese program yenye inaenda according to a child's pace.
Mhm.
Like mtoto kama hashiki kitu, mnarudia hadi ashike.
Mhm.
Alafu mna move to the next. And I really used to like your program.
Mhm.
Inafunzanga tu hesabu na maths and English. So na nilikuwa naona progress yenye mtoto ana make. But nilikuwa na feel hiyo Kumon at that time, sahii inaweza kuwa imeexpand, but at that time nilikuwa na feel it was only for few elite people, and I wanted hiyo program kama hiyo ya kufunza mtoto unaenda na pace yake hadi anaelewa.
Mhm.
Nilikuwa nataka iende hata kwa other regular students.
Naam.
So nika quit, niliquit by the way, and I remember niliacha, yani, nilianza na shule, nilimaliza, wacha nikuanzishie penye nilianza.
Uliacha kufunza shule? Mhm. Mhm.
Nilimaliza university, nika graduate, nikafunza shule ya bweni.
Mhm. Mhm.
Nikatoka shule ya bweni, nika quit, nikaingia hii program ya personalized ya Kumon.
Yeah.
Ni Japanese program hiyo yenye nimekuexplainia.
Mhm. Mhm.
Nikatoka hapo nika quit, hiyo nilifanya one year 8 months.
Mhm.
Nika quit, nikasema sasa I want to go to a student's home to teach them.
Naam.
Sasa hapo ndio msukumo ilianza. Na hapo I was quitting a job yenye nilikuwa nalipwa vizuri, and the first client I got nilikuwa nalipwa tu 5,000 per month.
Mhm.
Na but I was like, this is what I want.
Mhm.
I didn't really care about money. I was like, this is really what I want.
Mhm.
So I could go to a student's home, namfunza na make sure ameelewa. My first homeschooling student full time.
Mhm.
Unajua before homeschooling watu walikuwa wanachukulia ni kama tuition, ni kama over the holiday we kuja unifunzie mtoto, tukirudi shule warudi.
Mhm. Mhm. Yeah.
But nikakuja nikapata kuna hii side wenye wanataka uwafunzie watoto fully, asiende shule, cause wengine washaona hiyo benefit ya mtoto akifunzwa peke yake ana thrive, anashika vitu.
Mhm. Naam. Mhm.
So mimi nikaingia nikafanya hiyo full time.
Kamua. Mhm.
Nilimfunza tu term moja.
Mhm. Mhm.
In fact alikuwa na transition anaenda outside the country, so alikuwa anataka during hiyo transition mtoto asikuwe left out juu ya hizo processes zote.
Ndio. Naam.
So nikapeleka mtoto term moja na tukafanya kitu kazi ya term mbili in one term, na akapita vizuri na mzazi akafurahia.
Mhm. Mhm.
That's how I started getting recommendations.
Naam. Mhm.
So kidogo kidogo napata watu wananiita, as in word spread.
Yeah.
Referrals wakaanza kukuja. So venye walianza kukuja nikasema he, wacha sasa niite marafiki zangu walimu wanisaidie.
Mhm. Eh, nisaidie.
So nikaanza kuwaita nikawaambia, kujeni, mnachukua, kila mtu anachukua student mwenye nampea, namwambia kuna huyu student, enda umfunze, siwezi juu niko na students wengi na time yangu ni limited.
Eh. Mhm. Mhm. Naam. Eh.
So nawapea, na nilikuwa tu nawapea free, hata sikuwa nawacharge, na connect tu na walimu wanaenda.
Mhm. Na walimu. Mhm. Mhm.
So challenge ilikuja, kitu ilifanya sasa nifungue Elimu Plus, challenge ilikuja time hawa wazazi, tuseme mwalimu akifanya makosa ni mimi wanaambia, juu ni mimi I was the contact person.
Ehe. Mhm. Yes.
Haya, mwalimu asipoingia class ni mimi wanaambia.
Mhm.
Yani vitu, kila kitu they are reporting to me.
Mhm.
So nikapata we, sasa hapa ni kama kuna mzigo ninabeba, na watu wameendelea kuongezeka, walimu wameanza kuwa wengi, kuna wale wazuri, kuna wale, kuna time hata singepata my own friends, ilibidi natafuta friends of friends, ama so long as they are teachers and they are qualified with TSC, na wa interview kidogo na wapeleka.
Ndio. Mhm. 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 Naam.
Then nikaona hii venye ina grow na mimi ndio niko responsible, kenye ninaweza fanya ni kuanza kuform policies.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ndio ni form policies, itabidi sasa student ananilipa mimi, natoa commission yangu, nalipa mwalimu, kwa sababu at the end of the day I'm responsible.
Mhm. Mhm. Mwalimu. Mhm.
All parents are coming back to me kuniambia hii haikutendeka, hii haikufanyika, nifanyie hii, nitafutie mwalimu mwingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ikakaa nikaa mimi ndio niko.
Mhm.
So hivyo ndio ilianza. That was somewhere in 2019, 2020 ikienda kuanza. So ilikuwa tu wakati before hata corona ianze.
Yeah, wakati wa corona.
That's how it was.
Ah, ikakuja.
Alafu corona ikakuja. Hey, wacha maisha ibadilike.
We, ehe.
Hey, so time corona ilikuja, maisha ikakuwa ngumu kwa sababu we can no longer go to our students' home. Okay?
Yeah.
So because we can no longer go to our students' home, inamaanisha kazi imeisha, but bado wanataka hizi services.
Ndio.
So I immediately readjusted, tukaingia online. So tunafunzia watoto online, ikashika. Wazazi wakakuwa wengi. Hiyo ni around April. As in around, hata si April, around 2020 hapo 2021.
Aha.
Wazazi wakakuwa wengi, ikafika time hadi tukasema wacha tukue na group class. Juu group class ina make ikuwe cheaper as compared to one on one, tuseme one on one with the child.
Yeah, yes. Naam.
Kama ni group mko watu wawili, watatu, wanne, wasaba, inakuwa cheaper juu mna cost share. Na sasa kulipa mwalimu inakuwa easy.
Ndio.
So watu wengi waka embrace hiyo group class, wakasema hiyo ndio wanataka. So time walisema hivyo ndio wanataka, mi nikaendelea kuwafunza, but nilikuwa nawafunza over the holidays, si normal school.
Oh.
So time yenye shule zilifunguliwa officially na the government, mi nikamwambia juu shule zimefunguliwa officially, rudini mashule, hii ya online nimeifunga, haitaendelea.
Shule.
Wazazi wakakataa na wakasema hawarudi.
Hawarudi.
Sasa na wakasema we have to continue, we are not going back to school.
Yeah.
Around 60% ndo walikataa, 40 walirudi shule.
So hapo ndio sasa homeschooling yenyewe ikaanza sasa officially.
Sasa hapo ndio homeschooling ikaanza, ndio nikaona, hey, this is serious. I need to now get more teachers, I need to get structures and all and yeah.
Yeah. Sawa. Lakini je, mpenzi mtazamaji, unafahamu mafunzo ya nyumbani ama masomo ya nyumbani ni nini? Basi kaa na mimi hapo, usiondoke hapo ulipo. Katika sehemu ya pili ya kipindi cha Mwanamke Mwakemwake, Bi Hellen Wambui atakuwa anazungumza kwa undani zaidi kuhusiana na masomo haya ya nyumbani ama ukipenda homeschooling.
Mwanamke mwake mwake utampenda hata usitake. Mke mwake mwake utampenda hata usitake.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Mwanamke Mwakemwake. Karibu tena katika sehemu ya pili ambapo tunaendelea na mazungumzo haya na Bi Hellen Wambui katika kipindi cha Mwanamke Mwake Mambo kuhusiana tu na homeschooling. Karibu tena.
Mke mwake mwake utampenda hata usitake.
Wazazi wakaanza kuongezeka, wakasema haturudi tena shuleni. 40% wakarudi, 60% wakaamua wacha tubaki na Mwalimu Hellen katika mafunzo yake ya nyumbani.
Naam.
Kwa hivyo ningependa tu kwa kifupi utuelezee homeschooling ni nini? Kuna mwingine haelewi homeschooling ni nini, ama masomo ya nyumbani ni sisi tumezoea tu hii ya kawaida ya mtoto anaenda shule, anafundishwa, anarudi nyumbani na kadhalika. Lakini homeschooling ni nini?
Okay. So homeschooling ni masomo ya shuleni inayofanyika nyumbani. Inamaanisha unaweza soma kila kitu unasoma shule uifanyie nyumbani. Na kuna aina kadhaa za homeschooling. Aina ya kwanza ni mzazi anaamua yeye mwenyewe ajihomeschoolie mtoto. Inamaanisha mtoto hataenda shule, yeye mwenyewe ndio atamfunza.
Naam.
Aina ingine ni homeschooling inafanyiwa na institution, kama institution yetu Elimu Plus Homeschool.
Naam.
Hiyo inasaidia mzazi ambaye ako kazini, anataka mtoto ahomescholiwe lakini ako kazini. Na hii ya institution ni aina mbili, hiyo ya institution. Kuna hiyo ya mwalimu kwenda nyumbani. So kama wewe ni mzazi, una request mwalimu akuje nyumbani akufunziange mtoto akiwa nyumbani.
Naam.
Na aina ingine ni kufanya online.
Yeah.
So homeschooling haikuangi tu ya watoto wakubwa ama wadogo. Homeschooling kama sahi, kama Elimu Plus tunaanzianga watoto wa chekechea kutoka PP2, PP1 all the way to tunaenda all the way tunafika hadi high school kama unatumia Kenyan curriculum.
Naam.
Plus mzazi ako na option ya kuchagua curriculum anafanya. Kama sisi tuko na hiyo CBE, which is CBC, the former CBC.
Naam.
Tuko na ile ya kitambo 844, Na hiyo yenye iko high school sahii imebaki form 3 na form 4, na bado tuko na Cambridge ya British.
Yeah.
Yeah. Haya.
So mnazifanya zote? Ni mzazi tu atachagua, mi nataka 844, nataka
Tunazifanya zote. CBE ama nataka
na hiyo ya Cambridge Ya.
ya Cambridge. Juu tuko na Cambridge na bado tuko na Pearson Edexcel, zote ni British. Wao ndio wanachagua.
Wanachagua.
Yeah.
Na imekubalika homeschooling, serikali inaikubali ama imeikumbatia ama mko na bodi yenu ambayo inawafanya mkuwe pale ndani?
Okay, so homeschooling sahii, the laws of Kenya zimeacha homeschooling ikuwe a grey area in that hawasemi ni illegal na hawasemi ni legal. The law is just grey. But tumewekwa under umbrella inaitwa APBET.
Naam.
Alternative Provision of Basic Education and Training. So tunakuanga under that umbrella. Hiyo ndio bodi yenye tuko under.
Under APBET. Kwa hivyo for example mnafanya mtaala ule wa kitambo 844. Wanatahiniwa wale ama wanafunzi ambapo wanatahiniwa tuseme KCSE ama KJSEA, mnakubalika kuwatahini nyinyi ama mnaletewa yale makaratasi ya mitihani mnawafanyisha ama mnawafanyisha pia wakiwa nyumbani ama inaenda vipi?
Aya, mtihani ni lazima wafanye venye the rest of the students wanafanya. Ni lazima waingie ndani ya shule wafanye mtihani. So unapatanga kuna wale wanafunzi wenye okay, kwanza homeschooling mainly watu wenye huchagua homeschooling number one ni watoto with special needs.
Okay.
Haya, sickly kids wenye hata akikaa shule hawezi, ni mgonjwa, atashinda akipelekwa hospitali. So unapata wana prefer kufanya homeschool. Kuna wazazi ambao wanasafiri, wanaenda nje ya nchi, na wakienda huko unapata tuseme kama mzazi ameenda Japan, mtoto ni lazima learn Japanese ndo alearn kusoma.
Naam.
Ata prefer kufanya online school enye ataendelea kusoma na masomo yake, kwa sababu before learn hiyo Japanese ndio aendelee, itamtake time. Na unapata wazazi hutravel sana, anaweza kuwa Japanese 2 years atoke aende another country. So homeschooling really helps them, especially the online school.
Yeah.
Haya, so juu ya hivyo wenye wanafanya KCSE, wacha nirejelee kwa jambo lako. Wenye wanafanya KCSE, kenye sisi hufanya huwa tu government iko na private centers. Ukienda kwa any sub-county director of education near you, wanakuanga na private candidates. So wengi wao tunawaregister under private candidates wanafanya KCSE huko. Alafu ukienda kwa hizo sub-county pia wanakupianga shule yenye utaliaise nayo. Wanakuambia kuna hii shule, liaise with this school, uende uregister watoto huko. So watoto time ya main exams wanaendanga kwa hizo mashule kuregister. So yeah, in one way or another that shows you government ina support homeschooling. Kama wanakuruhusu kuwa na private candidates, kama wanakuruhusu kuliaise with other school na kufanya watoto wafanye shule, they support.
Naam. Yeah.
Because the main aim of the government is to make sure all students acquire basic education. So kama una make watoto wa acquire basic education, then the government will embrace that. Yeah.
Na kwa mfano saa hii sasa tumetoka kwa 844 tumeenda kwa CBE.
Yeah.
Na mzazi anakuja anataka 844, bado utamfundisha na atatahiniwa mtoto kweli?
844 tu atafanya form 3 na form 4. But tuseme ujue pia tuko na adult learners. Adult learners ni wenye maybe aliquit shule, maybe alidrop out, maybe hakuwahi pata chance ya hakukuwa na school fees, hakuwahi pata chance, sahii ana work, anataka kurudi afanye. Hao ndio unapatanga sana sana wakikuja wanachagua 844. But pia tuko na students regular, like in fact hata majority of them wanafanya 844 wenye wako sahii form 3 na form 4. For example, kama ni hao adults, tutawaanzia from form 1, wasome all the way to form 4, wakalie KCSE this year na next year. Next year ndio mwisho wa KCSE.
Ndio
After that tutaachana na hii curriculum.
mwachane nayo kabisa na CBE.
Tuachane nayo tuendelee na CBE. Yeah.
Kuna changamoto zozote ambazo umepitia katika homeschooling labda?
Tumepitia changamoto kwa sababu like I had mentioned 90% wanafanya online schooling.
Naam.
So for online schooling, walimu ni lazima, walimu wanakujanga wakiwa trained. They are trained, lakini one thing, they are not trained to teach online.
So you need to teach them to teach online.
Yeah.
And it takes a lot of time because tuko na systems mingi na teknolojia mingi tunatumia ndio tufanye hizi classes zifanyike online. So we do a lot of training.
Naam.
So that is one of the challenges before a teacher is onboarded. Anaweza take even up to one month learning and learning how to teach online.
Yeah.
So another challenge is, maybe niseme tu challenge tulipata tukianza. As we were starting off, one of the challenge was funds and pesa. So ungepata hata mi mwenyewe singeweza kulipwa na Elimu Plus. I used to do side hustle ndio nikuje. Nafanya side hustle nikiendelea na Elimu Plus. Mimi side hustle zangu ni kama hizo, as a homeschooling teacher, I'm a certified chess trainer in Kenya, naenda nikifunza chess in schools so that niweze kukidhi mahitaji yangu ndo Elimu Plus ijisimamishe.
Uweze kuendeleza Elimu Plus.
So it was really a hustle starting up, but I thank God 'cause sahi at least the school can even pay me.
Naam.
Yeah.
Na jamii imeikumbatia vipi labda homeschooling na familia kwa ujumla?
Wacha tuanze kama mimi kama mwalimu ndo niongelee pia walimu wenye wanafanyanga homeschooling, probably wanakuanga na issue yenye niliface. Ungepata jamii wako like, "Unafanyanga nini?" Nawaambia mimi hufanya homeschooling. "Hiyo ni nini? Nafunza watoto home. Hiyo kweli inalipa? Kwa nini uko huko? Why are you not in a regular school?" And it was really difficult explaining to them, and it took time for many of them to embrace. Ungepata hadi watu wengine wananitumia TSC jobs. Waniambia ndio ufanye huku, ni nini unafanya huko? And I know most homeschooling teachers go through this.
Yeah.
But because of the passion and the deep-seated passion that hata mimi mwenyewe sielewangu ilitoka wapi, I had to do it. So changamoto ni jamii saa zingine, even accepting homeschooling takes time. But nowadays things are different. Watu wana embrace homeschooling, oh my goodness, watu wanapenda homeschooling.
Wameipenda sahii, eh?
Wameipenda because they've seen impact. Unaenda unapata, huyu mtoto ameimprove. Mtoto ako shule gani? Ako Elimu Plus. Unamleta mbio mbio because you are seeing the improvement, you are seeing the child is able to do a lot.
Kama saizi uko na watoto wangapi labda?
Sahii tuko na 340 students, but we've had over 1,000 students who have passed through us, kwa sababu wengine graduate to the next level na wengine tuseme wanatumianga Elimu Plus ku transition.
Wow. Yeah.
Maybe you're in this country, you want to move to another country, before you settle you are doing online school. So wana transition na sisi and they're able to even go back to normal regular schools as much as wamefanya homeschooling.
Na Elimu Plus homeschool imekufaidi kama mwanamke?
He, sana.
Kwa hivyo homeschooling inalipa?
Inalipa, imenifaidi kama mwanamke. Number one, wakati nilikuwa naenda maternity leave, I was able to work from home. So I'm able to bring up my own child as I'm still doing my job. And also our teachers, unapatanga shule mingi, sorry to say, but shule mingi unapata kama mwalimu ako employed under BOM, I'm not talking about when wako employed under TSC.
Naam.
Unapata ukishaenda hiyo maternity leave, ukirudi ulisha replaciwa, huwezi rudi tena.
Huwezi rudi.
But with homeschooling, unaenda maternity leave, unarudi tena vizuri, unaendelea na classes, unaweza funza from home as you're taking care of your baby because you're working from home. So it also benefits most female teachers.
Na kihela imekufaidi?
Kihela, imenifaidi. But it took time. It took time because I think I spent over 3 years building it without it paying me.
Naam. Yeah.
Hadi kuna mtu alikuwa aniuliza, "Uko sawa? Uko sawa?
Anakushangaa.
Why are you still pushing and it's not working?"
Eh.
But with time ikaanza kujipa. I think patience pays, and the passion I had couldn't let me leave it.
Mhm. Mhm. Mhm.
So yeah, imenifaidi kifedha.
Na
Sahi I don't get any pay from elsewhere, just from Elimu Plus.
Elimu Plus.
Yeah.
Na unaweza sema aje kuhusiana na watoto ambao wamepitia huu mfumo wako wa masomo ya nyumbani, wameweza kufaidika vipi na vile vile wazazi wao pia wanasemaje kuhusiana na homeschooling?
In fact, nakuanga touched na testimonies. They push me to be a better person na zinanifanya nione we are really impacting a lot of lives.
Mhm.
Kama sahii ukiingia mtandao uangalie Google reviews, utaona kenye wazazi wanaongea kuhusu homeschooling na Elimu Plus in general.
Mhm. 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 Mm. Yeah.
So number one, unapata watoto wako na special needs are ready, they can get help. They can still continue with their studies when they are still at home.
Mhm. Mhm.
Ingine unapata mtoto hakuwa na perform vizuri, mtoto alikuwa na struggle, anaweza kufanya kazi vizuri.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, mpira sasa uko kwako. Ukiwa unahisi kuwa mwanao anahitaji mafunzo ya nyumbani ama masomo ya nyumbani, kazi kwako. Na hapo ndipo tunakamilisha kipindi cha Mwanamke Mwakemwake. Hadi siku nyingine, Mola akiridhia, tutapatana tena hapa ndani ya kipindi hiki. Kwa heri.